Mzee Maneno Chalamanda alikuwa na hali fulani ya kutokuona vizuri katika kipindi cha uzee wake. Sasa wale kutokana na upinzani wao walikuwa wanakuja kumcheka na wengineo akiwemo katika ndugu zake. Baadaye nini Mwenyezi Mungu alikuwa ameonesha, ishara gani alikuwa ameitoa Mwenyezi Mungu baada ya tukio hili?
Asalamu alaykum. Mzee Maneno Chalamanda yeye ni mtoto wa kwanza kwa baba mzazi, kwa mama yake wa pekee. Alafu Mzee Chalamanda alikuwa na mke mwingine. Baada ya kuachana na mama yake, Mzee Maneno Chalamanda akaoa mke mwingine ambaye mke huyu alimzalia watoto. Watoto wale walikuwa ni mdogo wake huyu Mzee Maneno Chalamanda anaitwa Abasi Chalamanda. Kwa hiyo chuki zile za kati ya jumuiya na Suni iliongozwa na huyu mdogo wake, sababu mdogo wake alikuwa ni kiongozi kwenye msikiti wa Suni. Kwa hiyo aliendesha hii vita kiasi kwamba yule Mzee Maneno Chalamanda pale kijijini alijikuta akiwa peke yake, yeye na watoto wake. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye alijiunga pale. Mzee Maneno mpaka amefariki, hakuna aliyejiunga mwingine kutoka jumuiya nyingine mpaka amepata umauti. Sasa vita ile iliendelea kiasi kwamba huyu mdogo wake huyu, ile vita aliendesha hadi kwa kutamka maneno mbalimbali ya kuonyesha kama yule sio mtu, sijui nani. Unaona? Sasa akaacha kupita pale nyumbani kwake, nyumbani kwa kaka yake aliacha kupita kabisa. Na bahati nzuri barabara ilikuwa inapita, nyumba yetu ilikuwa barabarani, inatazama barabara kuu iendayo kijijini, ofisini, kwenye ofisi ya kijiji. Kwa hiyo yule alikuwa anaishi mwanzo wa kijiji huko. Sasa alikuwa anatoka kijijini kwake anakwenda ofisini, kwenye ofisi ya kijiji au kwenye msikiti wao. Kwa hiyo akiangalia kwa mbele, akiona Mzee Maneno amekaa upenuni, basi yule atatembea na barabara ile ameangalia macho upande mwingine, yani asionane naye kabisa huyu kaka yake. Anafanya hivyo mpaka anaipita ile nyumba mbele kule, ndo anaenda kuangalia mbele anakoelekea. Sasa watu walikuwa wanaona vitendo vile na walikuwa wanasikia maneno yake. Sasa wakawa wanamuuliza, wewe kwa nini hutaki kuwasiliana na kaka yako? Kaka yako inafikia hatua mpaka anaumwa, wewe huna habari naye, inakuwaje? Anasema mimi nitaenda kuwasiliana shetani huyu wa nini? Na wakati huo ndio umemjia upofu mzee. Akawa anasema kwamba kwanza kipofu utaenda kujadiliana naye nini? Basi maneno yale yakawa yanasambaa sasa, yanafikia mpaka mzee. Yeye anaambia mwacheni tu, Mungu atamsamehe. Hakuwahi kugombana naye hata siku moja. Basi wameendelea na maisha. Baadaye mzee kufariki, kubaki sisi watoto na mama yetu. Na wakati huo ilitakiwa tubaki na baba yetu mdogo ambaye ndio huyo Abasi Chalamanda ambaye alikuwa hataki kuwasiliana na baba yetu. Basi mmeendelea kuishi. Bahati mbaya sasa Mwenyezi Mungu akaja akaonyesha rehema zake. Yule Abasi Chalamanda kwa maneno yake na ukatili wake na chuki zake, Mwenyezi Mungu kile kitendo ambacho alikuwa anakiona kwamba kaka yake amekifanya kama vile kwa makusudi, basi kilimrudia yeye hadi kufikia hivi leo naongea, yule baba yangu mdogo ni kipofu. Sababu baba yangu amefariki mwaka 2003. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kwenye 2004 na kuendelea ndio alipopata upofu.
Ndipo alipopata upofu.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa yeye ni